Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Hii ni taarifa kuhusiana na namna ambavyo chanjo ya korona au Uviko 19 itaweza kutumika hapo tarehe 3 mwezi wa 8, yani siku ya Jumanne. Mimi ni Castro Busolo kutoka Big Star TV. Karibu. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Wizara ya Afya wameweza kuandika taratibu ambazo zitaweza kutumika ili mtu aweze kupatiwa chanjo. Katika ukurasa wao wameweza kuandika hivi: chanjo itaanza kutolewa Agasti 3, 2021 katika mikoa yote, vituo 550. Vituo vitaongezwa katika wilaya na halmashauri. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuchanjwa ni haya yafuatayo: kujitathmini kama upo kwenye makundi ya walengwa, kuandaa kitambulisho cha kazi, NIDA, leseni ya udereva, mpiga kura, pasi ya kusafiria au kitambulisho chochote kinachotambulika kisheria. Kufanya booking ya siku ya kuchanjwa kwa kutumia mtandao ndani ya simu au kompyuta online kupitia www.chanjocovid.tz au kwenda moja kwa moja kwenye kituo na kujisajili kuanzia Jumatatu tarehe 2 Agosti 2021. Lakini ya nne na ya mwisho ni kujaza fomu ya uhiari wa kuchanjwa. Lakini baada ya hapo pia ikaweza kuandika sasa watu mahususi ambao wanatakiwa kuchanjwa katika chanjo hiyo, kwa maana kwamba chanjo hiyo haitamhusu kila mtu, lakini kuna watu wameweza kuandikwa ambao wao chanjo hii itakuwa inawahusu sana. Wamesema chanjo hizi kwa sasa zinatolewa kwa kufuata vipaumbele vya makundi yenye uhitaji mkubwa ambayo ni watumishi wa sekta ya afya, yaani umma na binafsi, watu wazima umri wa miaka 50 na kuendelea, lakini watu wenye magonjwa sugu na ya muda mrefu. Makundi mengine ya wananchi yatapata chanjo katika awamu inayofuata. Afu hapa akaandika Profesa Abel Makubi, Katibu Mkuu, Wizara ya Afya. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao umetolewa na Wizara ya Afya ya namna ambavyo mtu anaweza akapata chanjo, lakini pia hiyo chanjo inamhusu mtu wa aina gani. Mwanzoni tuliamini kwamba chanjo hii itawagusia wote, vijana, watoto, wazee, lakini hapa wameweza kutoa ufafanuzi kwamba hii chanjo itakuwa ni mahususi kwa watu wa rika fulani na wenye nafasi fulani. Achia maoni yako hapo chini. Mimi ni Castro Busolo, usiku mwema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.